Sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kulienzi KBC Channel 1. Karibu tena kwenye Dira ya Magwiji, na ni furaha yangu kwamba unazidi kutufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Facebook, Twitter na vile vile Instagram, yote ni at KBC Channel 1 na vile vile at Pauline Sheghu. Wajua tena taarifa hizi zinakujia wakati huu kwa vile KBC Channel 1 ndio shirika la kipekee ambalo limejitayarisha kwa spoti. Kwa hivyo tunajiandaa kupeleka Marekani kwenye mashindano ya dunia jijini Oregon. Usibanduke hapo ulipo, tunazo mengi kwenye dimba hilo la spoti. Mwenzangu Kipnusu kwa upande wa pili anajiandaa kukuelezea ambayo yanayojiri. Tukiachana hayo, tuelekee Lamu. Halmashauri ya bandari hapa nchini imezindua makao mapya ya manusura wa dhulma za kijinsia katika kaunti hiyo ya Lamu. Makao hayo yatawahifadhi waathiriwa hao huku wakitafuta haki.
Makao hayo yamejengwa katika hospitali ya Mokowe katika eneo la Hindi ambalo lina idadi kubwa zaidi ya visa vya dhulma za kijinsia hapa nchini. Akiongea wakati wa ukabidhi rasmi wa makao hayo, mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Lamu Ruweida Mohamed alisema makao hayo yatasaidia manusura wa dhulma za kijinsia kuwa salama katika juhudi za kutafuta haki.
Huu mradi ni wa kaunti nzima, kwa sababu hapa ni county headquarter. Watu wote wa kaunti ambao wanapata shida kama hizi watakuja hapa na watasaidika inshallah.
Aliongeza kuwa awali manusura wa dhulma za kijinsia walilazimika kupelekwa hadi Malindi, hali ambayo ilisababisha gharama kubwa kwa waathiriwa na kutatiza mfumo wa haki.
Hili tatizo limekuwa hapa na imekuwa changamoto sana, kwa sababu ukipata mgonjwa unaambiwa mpaka umpeleke Malindi au Mombasa. Hiyo imewasaidia sana wale wahalifu kesi zao haziendi mwisho, kwa sababu ikifika kotini ushahidi hakuna, sababu jamii pengine wakirudi nyumbani hawajui kuweka ule ushahidi. Sasa hapa hii mjengo utatusaidia, mwanzo watapata medical care haraka haraka ya upesi, first aid na pia counseling, na ingine ni vipi watahifadhi ile ushahidi.
Amina Bunu kutoka idara ya afya katika kaunti ya Lamu alishukuru halmashauri ya bandari hapa nchini kwa kubuni mradi huo ambao utawahudumia wanawake na watoto ambao haki zao zimekiukwa.
Kutakuwa na counseling, the trauma counselor will be there, so atasaidia ili kupunguza mawazo mengi, kumsaidia yule mgonjwa kuweza kuishi bila maafa. So unajua kuna psychological torture ile inakoroga mawazo, so then kutakuwa na medical care as well, watapewa chakula hapo ndani and then other services which are necessary.
Litasaidia waathirika wale wasichana wanaripiwa na wale wanawake wanadhulumiwa na mabwana zao. Kwa hii ward hasa watu wa kurape, raping iko juu sana katika hii area.